Mheshimiwa Stephen Mule kutoka huko Matungulu.
Watu wa Wundanyi oye! Watu wa Wundanyi oye! Hebu niweke mkono hivi, niweke mkono hivi hapa, niweke mkono, niweke mkono. Sisi tumekuja kuambia kitu moja. Mimi naitwa Mheshimiwa Mule kutoka kule Ukambani Matungulu na chama cha Wiper. Tumetembea na baba katika nchi mzima. Kutoka Kenya imeamua rais wa tano ni Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Na kama tumeamua hivyo, tusikizane wa Kenya. Wale watu wanajidai ndio watateremsha maisha ya Wakenya chini, ndio wametupatia hii shida yote, wakianza na Duale, Ichung'wah na wale kina Ndindi Nyoro. Mnajua kwa nini? Mswada ya kuongeza VAT kwa mafuta ililetwa bungeni na Mheshimiwa Duale na ikasekondiwa na Ichung'wah wakiwa wametumwa na Mheshimiwa Ruto. Nitoboe nisitoboe? Nisitoboe nitoboe? Tutaambia Wakenya ukweli, kwa sababu Martha na baba wako tayari kuteremusha bei ya unga kwa kuondoa hiyo VAT iliwekwa na hao vibaraga wa kisiasa. La mwisho tusikizane hapa wananchi. Najua hao watu hawana sera ya kuokoa Kenya. Ile sera wako nayo ni kazi, kazi na kazi yao ni wizi. Wameiba mashamba hapa Taita Taveta. Jana tulikuwa Narok, walikuwa wameiba mashamba. Wakipatana na bibi yako wataiba. Tuelewaneni. Kwa hivyo sisi wananchi wa Taita Taveta, kama mnataka kazi iendelee hapa, lazima tuangalie Baba Amolo Odinga na Martha Karua. Mheshimiwa Kalonzo Musyoka bado ako njiani anakuja, na sisi wanaazimio. Na munisikize vizuri, na ilikuwa inaongea na viongozi tukiwa Nairobi. Sisi wanaazimio tunasema hivi, kura ya kwanza kuhesabiwa kwa kituo ikuwe ni kura ya baba na Martha Karua saa 12 jioni, ili saa 3 tukue tumejua tumeshinda, hao watu wameelekea nyumbani. Vijana oye! Vijana oye! Tafadhali tukipiga kura muende mkule lunch, tutatuma Mwashako hapa awaletee lunch, alafu murudi muende mukaangalie kura za baba. Mukachunge kura za nani? Mukachunge kura za nani? Mwenyezi Mungu awabariki na tukae ngangari na tukakaa imara. Asanteni sana.
Haya, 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 Wundanyi oye! Wundanyi.